Mwanangu Shedafa, leo nimeita kikao hiki rasmi ili uwajue ndugu zako, kama nilivyotangulia kukuambia kwamba hawa ndugu zako wako sita, lakini hapa wengine hawapo. Nataka nikufahamishe majina yao waliopo hapa. Huyu anaitwa Salma, huyo aliyekuwa karibu yako anaitwa Lumaina, na wengine hapo hawapo, lakini nitakutajia majina yao. Kuna Maina, mwanangu sikiza kwa makini. Kuna Maina hapa hayupo, kuna Nachi hapa hayupo, na pia Balkisi. Hao watatu hapa hawapo, na kuna mmoja alifariki. Kwa hiyo mwanangu, karibu sana katika mji wako, na hawa ndio dada zako.
Sawa Mshua, mimi nimekaribia.
Mwanangu, mshua ndio nini?
Yaani Mshua ni baba. Baba unayempenda, unayemkubali, huyo sisi huwa tunamuita Mshua.
Ah, kumbe ndivyo hivyo.
Na pia kilichonifurahisha baba, kumbe nina dada pisi sana. Yaani pisi za kwenda.
Mwanangu, unanipa lugha ngeni ambazo sijawahi kuzisikia. Pisi ndio nini?
Yaani anashindwa kujua hata pisi. Yaani unasikia baba? Yaani pisi ni mtu ambaye ana roho safi. Kwa hiyo hata wewe baba yangu, kwa jinsi ulivyokuwa na roho nzuri, nao uwezo wa kukuita pisi, pisi kali. Baba.
Ah, hapo nimekuelewa.
Dada zangu, ila maswali ninayojiuliza, kwa uzuri huo mlionao, si mtakuwa mmeshenyetwa kweli kweli nyie? Sana sana wewe unayefanana na mke wa Ray Kigosi. Si amekushenyeta kweli kweli mpaka umechoka?
Kushenyetwa ndio nini?
Baba, kushenyetwa ni ile kufuatiliwa fuatiliwa. Kwa sababu kwa uzuri wa hawa dada zangu, naamini kabisa maadui hawatokaa mbali. Wachawi, wanafiki, wazandiki watakuwepo wanafuatilia fuatilia sana hao. Ila kwa sababu kaka yao nimefika, wasijali. Nitakuwepo tayari kuwashenyeta mimi mwenyewe. Na kuhakikishia baba yangu, dada zangu walivyo wazuri, mimi mwenyewe ndo nitasimamia mahari yao. Kwa sababu kule mjini kule kuna binti mmoja wa kawaida tu anaitwa Hamisa Mobetto, kaolewa na mtu anaitwa Aziz Ki. Sasa huyu Aziz Ki ni hamna kitu, ameshindwa kuchagua. Laiti kama angewaona dada zangu hawa, maana yake angetoa ng'ombe nyingi zaidi. Bana kule katoa ng'ombe 32 sijui. Sasa huyu dada yangu huyu naweza kumpeleka kwa Pacome, huyu nikampeleka kwa Chama, au kama vipi niwapeleke hata kwa Mpanzu. Maana Mpanzu yule kibisawala anaupiga mwingi sana. Mmoja wapo akiolewa na Mpanzu, naamini kabisa yule Aziz Ki ataona wivu.
Aziz Ki?
Atakuwa dunia ngapi hata Aziz Ki hawamjui.
Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama. Funga funga tuondoke leo, mchawi ana huruma mno.
Maimuna mwanangu, vipi maandalizi ya ndani ushayamaliza? Na usisahau vile nilivyokuambia kuweka vitambaa vyeupe.
Usijali mamangu, mimi tena nitafanya kila linalowezekana ili nihakikishe kila kitu kinakuwa sawa, ili kusiwe na tatizo lolote kwenye hili jambo.
Asante mwanangu kwa kunielewa. Mungu akubariki.
Sawa.
Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama. Funga funga tuondoke leo, mchawi ana huruma huyo. Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama. Funga funga tuondoke.
Tofa, naona unaenda kutimiza ndoto yako na kupoza kiu ya wanakijiji.
Mimi niseme nawashukuru nyinyi kwa sababu nyinyi ndio kila kitu. Bila nyinyi nadhani yote haya yasingefanyika. Kwa hiyo familia yangu tutakuwa hatujafanya jambo jema bila kuwashukuru nyinyi. Lakini pia asanteni kwa kunipa mwanamke mrembo, kwa sababu waganga wa bahari wana wanawake warembo sana. Dadangu, likiisha hili nitawapa zawadi.
Jamani, tunachelewa, twendeni.
Sawa, nisije nikakosa mwali.
Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama. Funga funga tuondoke leo, mchawi ana huruma huyo. Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama. Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma leo. Mama aliua baba huyo, akauwa mama leo, akauwa bibi huyo, akauwa babu mama.
Karibuni.
Asante mama. Vipi, wameshafika tayari?
Hapana, ila wanakaribia.
Basi tuwasubiri.
Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama. Funga funga tuondoke leo, mchawi ana huruma huyo.
Karibuni.
Tuondoke mama, mchawi ana huruma mama. Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma leo. Mama aliua baba huyo, akauwa mama leo, akauwa bibi.
Mdogo wangu, mbona umepoteza furaha kabisa? Bado muda mchache tu, jambo likikamilika tunaondoka. Mimi nakuomba cheka hata kidogo, si kila mtu ajue una changamoto unapitia.
Dada, yaani natamani ardhi ipasuke niingie ndani. Sina amani kabisa. Sasa kwa nini wameamua kuja kufanyia hapa? Maana bora wangeenda kufanyia kwingine huko, labda ningekuwa na amani kidogo.
Wewe ondoa hofu bana, hii ndoa ni ya kimila. Anatakiwa mwanamke atakayeolewa awe na bikira. Kwa hiyo ni lazima wapitie kwa mkunga akaguliwe ndo aondoke hapa. Na wao wakaamua mambo yote wamalizie hapa hapa kwa mkunga.
Kumbe ila ni mtihani. Acha nikomae, maana najua likiisha hili itakuwa rahisi sana kurudi sisi mjini. Yaani bora wameharakisha hili, Niende zangu mjini na Shedafa. Nikiwa kule nitakuwa na amani na Shedafa wangu.
Jamani, hebu tuachane na hayo. Wewe nisubiri hapa hapa, ngoja nikawasaidie pilika pilika, sawa?
Yaani huyu mpumbavu ndio aliyemchanganya Mwina huko mjini mpaka umauti ukamkuta. Na kabisa kaja hapa kwenye sherehe ya ndugu yangu bila hata woga, maana anajiamini. Sasa nikimalizana na ile kaka Tofa, lazima nianze na yeye, yaani mpaka nihakikishe nimemuua, ndio roho yangu itatulia.
Huyu dada mbona ananiangalia hivi? Yaani anaonekana ana roho mbaya. Kuniona tu mimi amekosa furaha ya kusherehekea shughuli ya ndugu yake. Kweli?
Ndugu yangu Tofa, acha nikupongeze kwa hichi kinachoenda kutokea muda si mrefu. Nataka nikwambie jambo moja, na hili jambo ningeomba unisikilize. Uenda kuingia katika uganga rasmi, na huku tulipo sisi si sehemu ya masiara. Haupaswi kabisa kujiwazia wewe mwenyewe, natakiwa uwazie watu, maana uzima wao ndio furaha kwako. Unajua ndoa si mchezo wa bao, kusema eti atakaye kusanya kete nyingi ndio mshindi. Hapana, ndoa ina njia zake, ndoa ina misingi yake. Cha kwanza upendo, amani, kusikilizana, kuwa na furaha. Nimekwambia haya kwa sababu wewe nakufahamu, umetoka mjini. Sasa basi, yote uliyofanya mjini huku hayahitajiki, achana nayo, anza upya. Umeelewa ndugu yangu?
Mimi nimekuelewa, na labda nikuahidi kitu kimoja. Tangu naanza kukanyaga nyayo zangu katika hivi vijiji, basi mambo yangu yote ya mjini niliachia hapo. Kwa hiyo ondoa shaka kuhusu hili, na nitakuwa mganga mzuri kuliko watu wanavyofikiria. Mimi nikuahidi tu, hutokuja kusikia jambo baya kutoka kwangu, na nitawasaidia wanakijiji kama mnavyowasaidia nyinyi, na kile kitu ambacho mlikuwa mnategemea kutoka kwangu kukiona, basi mtakiona.
Basi sawa,
Ila nashukuru kwa kunipambania, maana hata binti wa kuoa umenipa binti mzuri sana.
mimi naona ni vyema na ni vyema tungekaa tukasubiri hapa afike, tuendelee shughuli zingine.
Sawa.
Ndugu yangu, nipo hapa kwa niaba ya baba yangu. Ameniagiza kuja kusimama kama yeye hapa kwa sababu yeye kuna mambo yamembana. Yuko busy sana na shughuli za maandalizi ya kunikabidhi mikoba. Kwa hiyo nitasimama kama yeye na kila kitu kiende kama kilivyopangwa.
Mimi niseme nimepokea uzuri yake, Niwakaribishe tu. Karibuni sana. Basi twende tukaendelea hapo kusikiliza mambo mengine yanayoendelea.
Nashukuru sana kaka, na sitoacha kukushukuru kwa hili ulilonifanyia la kuweza kuijua asili yangu.
Kila binadamu hana hatima, na hiyo ilikuwa hatima yako. Kwa hiyo usijali, tukaendelea na mambo mengine.
Hapana, hii ndoa haiwezi kufungwa. Mwalimu Ntandu ameniagiza, amesema ya kuwa labda yeye afe, na mimi nasema hii ndoa haifungwi, labda na mimi niwe nimekufa. Hivi inawezekanaje mkalizia hii ndoa ifungwe ikiwa mnatambua ya kuwa mtu ambaye anatakiwa kuwa hapa ni dada Halima? Dada Halima ndio anatakiwa kuolewa na sio huyo mwanamke mwingine.
Ntandu? Ntandu ana sheria gani za kupanga kwenye nyumba za watu? Ntandu ni kiongozi wetu na tunamheshimu, lakini sio aje kupanga sheria zake kwenye nyumba za watu. Hivi hiki kinachofanyika hapa si kwa faida ya waganga wote na watoto humu kijijini? Ha? Hivi angekuwa ni Ntandu anatakiwa kufanya haya anayofanya Tofa, angekuja kuleta sheria zake za kipumbavu? Ha? Hii sio haki.
Dada Sauda, dada Sauda, Sauda, nimekuita mara tatu. Chunga sana mdomo wako na hizo kauli zako unazozitoa kwa hasira. Hivi haufikiri ni kiasi gani dada Halima ameteseka kumtafuta kaka Tofa? Alafu leo hii kirahisi unamchukua mwanamke mwingine ambaye hana hadhi ya kuolewa na kaka Tofa. Alafu kuwa makini na kutoa hayo maamuzi. Usitoe maamuzi kwa kutumia hisia zako. Kama wewe unamchukia dada Halima, isiwe sababu ya kutoa maamuzi kwamba dada Halima asiolewe, kwa sababu unaharibu kijiji. Wanakijiji wanamtegemea kaka Tofa. Ukimwozesha wewe mwanamke mwingine na ikija ikiwa tabu baadaye, utajibu nini kwa wanakijiji?
Halima? Halima gani mnamzungumzia hapa? Huyo Halima shamuoa muda mrefu. Kaka Makoko.
Umemuua
Hapana. Nimeongea kwa sababu ya hasira zangu. Mimi siwezi kumuoa Halima jamani. Hii mikono yangu inaweza kumuoa Halima? Hata kama namchukia, mimi siwezi kumuoa Halima.
Vaito, Mapombe, mnafahamu wazi mtu akiwa na hasira ndipo anapoongea ukweli. Mimi nafanya ibada, naomba niseme ukweli. Ni kweli Halima ameshakufa na Sauda ndio aliyemuua.
We baba wewe. Wewe si mtu mzima kabisa na unaswali unasigda kweli. Unaongea uongo mbele za watu. Mimi naweza kumuoa Halima jamani? Kweli?
Mjomba Makoko, una uhakika gani kama dada Sauda amemuua dada Halima?
Eti
Tupe ushahidi.
Kwanza mwenyewe kashalopoka, na huo ndio ukweli. Alimuua Halima kwa kumtumia mganga Juma, na nadhani kijana wangu atatoa ushahidi wote.
Ni kweli Dasauda ndio alioshiriki kumuua Halima,
Wewe
na alimtumia mganga Juma kwenda kumuua, na baada ya Juma kumaliza hiyo kazi aliamua kumuua pia ili kupoteza ushahidi kamili. Na matukio yote hayo mimi nimeyashuhudia.
mama, jamani, watu waongo mnanisingizia mimi. Mnajua kakangu shujaa amekuja, mlikuwa mkinionea sana muda mrefu. Kaka, mimi naonea sana hapa kijijini kakaangu. Sema kitu
Mnakumbuka siku ile mlivyonipeleka kwenye mizimu kwa ajili ya kutaka kugundua nguvu zangu zikoje na wananipokeaje? Lakini siku ile niliona mambo mengi sana, ila sikutaka kuyazungumza. Katika vivuli vitatu nilivyoviona, lakini kuna kivuli kimoja sikukitaja kwa sababu chenyewe kilijionyesha kabisa. Nilimuona dadangu akimuua Halima. Ni kitu ambacho niliogopa kukitoa mapema kwa sababu nilikuwa sijajua vizuri. Kwa hiyo mizimu ilinionyesha ubaya upo ndani kwetu. Kwa hiyo mimi nataka kuamuru, kabla sijapokea mikoba, basi sitaki kwenda na uchafu, ili niwe safi na wanakijiji wapate amani na viongozi na waganga wote wapate amani. Lazima dada yangu anyongwe.
mama.
Tena ili iwe fundisho kwa waganga wote wanaofanya maovu, dada yangu anyongwe mbele za watu wote. Na kazi hii kama mtaniruhusu, basi nilitamani hii kazi hii ifanywe na Vaito. Manake hadithi zako nimezisikia toka mjini kwamba wewe ni mtu aina gani, mpenda haki, ambaye unataka watu wote wamiliki utamaduni uliokuwa mwema.
Kaka, jamani, mimi dada yako, yaani ni nyongo kwa ajili ya kusikiza maneno ya watu? Yaani mtu ambaye sio damu yako kaka, unadiriki kusema ndugu yako anyongwe kaka? Hebu fikiria, au amekuloga? Ha? Jamani.
Ndugu yangu ni mtu yule aliyepewa uongozi na anafanya mema kwa watu wanaowaongoza. Lakini ukiwa mtu mbaya na haustahili kuishi, basi unapaswa kufa, tena kifo kiwe fundisho kwa watu wengine.
Haki, lazima haki itendeke.
Mkamateni.
Ha? Mama! Mama. Mama, naomba nisaidie, kuna watu wanataka kuniua mama. Mama, naomba nisaidie mama.
Wanataka kukua?
We binti, nani anataka kukuua?
Kuna watu wako huko nyuma wananikimbiza, wanataka kuniua mimi jamani, maskini ya Mungu, saidieni.
Hawakui tena, uko mikononi salama.
Alafu binti, sisi tunaelekea kwa Mube.
Hawapo mama, ndio wanataka kuniua mimi jamani, saidieni.
Mama Tofa,
We Shedafa, yaani umbea mpaka huku kijijini? Yaani umekuja kuleta umbea huku? Hii!
sasa nisikilize mama yangu. Hayo mengine yote tutazungumza kwa sababu umefika. Ila kwa sasa hivi nina jukumu hili moja tu. Huyo unayemuona hapa anataka kumuua mwanao Tofa, na mpaka dakika hii kapewa adhabu ya kunyongwa, na ndio maana tunamkimbiza. Kamata huyo asiondoke.
Jifunze kusamehe. Huyu ni dada yako. Tofa, nimerudi kwa ajili yako na nipo tayari kuolewa na wewe ili uweze kulisi mkoba.